Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naomba unisikilize, naomba unielewe. Kama kweli una nia, unataka kumrejesha mtu, kuna mtu amekukataa, kuna mtu amekubloku, tena kwa kukutukana, kwa kukudhalilisha, unahitaji huyo mtu umlipue. Huyo mtu huko aliko akose amani, aje kwako hima hima kama mwenda wazimu wa buza. Yaani aje kwako akiwa analia, akiwa anapiga magoti na kukuomba msamaha. Kama una mwanaume hakutafuti, hakupigii simu, yaani mwanaume hakutafuti, hakupigii simu mpaka umtafute wewe, na usipomtafuta basi anaweza kakaa mwezi mzima bila hata kukutafuta. Yaani mwanaume unakuwa kama unamlazimisha. Kuna mtu umempa maisha, alikuwa hana hata maisha, lakini leo kapata maisha, anakuzuzua. Unahitaji mtu huyo kumrejesha kwako kimapenzi. Kuna mtu unampenda ila unaogopa kumwambia, lakini wewe unataka mtu huyo umlipue, aje kwako yeye mwenyewe kwa miguu yake na mdomo wake, atamke kabisa kwamba fulani nakupenda. Kuna bosi uko kazini, lakini huyo bosi unampenda, lakini bosi huyo bado hajaeleweka, na wewe unataka huyo bosi umshike umkamate. Naomba unisikilize tena, tega masikio, ni follow kama hujanifollow like, kwa sababu nakufundisha kitu ambacho kitakupa majibu siku hiyo hiyo. Yaani hili zoezi utakapolifanya, huenda siku hiyo hiyo huyo mtu akaja. Hata kama mtu huyo amekukataa, atakuja kwa magoti, atakuja analia mbwa huyo. Unachotakiwa utafute karatasi nyeupe. Hiyo karatasi yako nyeupe utaandika majina yake mara 7, utaandika na tawakilu yako, yani kile unachokitaka. Kama ni kumrejesha fulani, utaandika wewe fulani bini fulani na kurejesha, urudi kwangu hima hima, usile wala usilale, na mengine unayotaka wewe. Hiyo karatasi utaiweka dawa inaitwa kasela, utaweka nzaganilwa, utaweka kasandashila, utaweka babanirwa, utaweka itinginya nguru, utaweka mnamata, mpapuo pamoja na baruti. Kisha karatasi hiyo utaivingirisha, utatia katika mshumaa wako huu mweupe. Baada hapo utachukua dawa hizo nilizokutajia pia kidogo, utachanganya pamoja na mafuta mazuri kabisa, utapaka katika huu utambi wa mshumaa wako. Baada ya hapo utakaa kitako ukiwa na moto wako mkali na mshumaa wako huu utauwasha kwa kuwekania kuanzia sasa hivi na kuwasha, we mwanaume au we mwanamke fulani bini fulani. Kama mshumaa utakavyokuwa unawaka ndivyo na wewe huko uliko ukukuluke wewe utakapokuwepo huko. Usifanye chochote, uniwaze, unifikirie, usikose amani. Amani uipate utakapokuwa na mimi fulani bini fulani, lakini bila hivyo basi moyo wako muda wote wake kama mshumaa huu utakavyokuwa ni unawaka. Alafu baada hapo, kama una dawa zako utakuwa unachoma pia katika moto, unatiania huko mshumaa wako ukiuangalia ukiwa unaendelea kuwaka. Kazi hii utaifanya ndani ya lisali moja, yani ukae hapo chini ndani ya lisali moja, usifanye haraka haraka. Kama kuna unataka kumrejesha huyo mtu, ndugu yangu, nakwambia huu ni uchawi mkubwa sana wa mapenzi. Huyo mtu huko aliko, nakwambia kabisa, usije ukamfanyia mtu ambaye usiyempenda, kwa sababu huyo mtu atakuja na akija atakuwa mpole kwako. Usije ukamfanyia mtu ambaye usiyempenda, ukamvuta mtoto wa watu, ukamchezea, ukambidua, ukamwacha. Hayo mambo mimi sitaki. Wabillahi tawfiq.